Bwana Yesu asifiwe. Mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, na wakaribisha tena asubuhi ya leo mtandaoni tuweze kuendelea kujifundisha. Ni mimi wenu David Ruito na niko maeneo ya Gongoni Malindi hapa shuleni katika Kilifi County. Huku ndiko niko sasa, ambapo naendelea na kutangazia wanafunzi yale ambayo Mungu amekusudia katika neno lake. Niko katika maeneo haya na kukaribisha hewani kwa ajili ya kuendelea na fundisho nani mwenye akili ama nani mtumwa mwaminifu mwenye akili anayewapa chakula watu chakula na ya wakati wake. Nikijaribu kunukuu kitabu cha Mathayo 24 haya ya 45, hapo ndipo sehemu ya pili pia imeweza kujengwa. Sehemu ya kwanza tuliweza kupitia tukaona hekima ni kitu ambacho, yaani akili ni kitu ambacho kinachohitajika zaidi, na tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza tukaweza kuona mtu aliye na akili ama ukiwa na akili unajua muda. Wakati unapojua muda unajua ni nini inayokupaswa uweze kutenda kwa wakati huo. Ndivyo kwa maana unapoamka asubuhi ukiwa mtu mwenye akili unajua siku hii kabla iweze kuisha unakuwa na ratiba, unajua utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, na yote yanaweza kuenda sawa sawa. Tutaweza kuomba kwa ajili ya kusikiliza yale Mungu amesema kuhusiana na akili. Kwa maana tunaambiwa, nikinukuu kitabu cha Waefeso 5:15, tunaambiwa tusije tukawa watu ambao, yani tunaambiwa tuweze kuwa watu ambao ni wenye hekima. Mstari wa 16 nikinukuu ikisema tuweze kufahamu yani tuweze kukomboa muda. Mtu aliye na akili ni mtu anajua muda na anajua kile ambacho anapaswa kukitenda ili aweze kuokoa muda aliopewa. Mtu mwenye akili ni mtu anajua muda ule Mungu amempea. Mfano, wakati unaponunua vifurushi vya data, wakati unaponunua vile vifurushi ama zile data bundles, wakati unapozinunua unaweza kununua salisali moja. Wakati utaweza kuzitumia kwa njia halali, utaweza kupata manufaa kupitia zile data. Wakati unapozitumia kwa njia iliyo halali, yaani ukizitumia sitaweza kuleta manufaa katika kusikiliza kanda za mahubiri ama jambo ambalo unalozungumza katika mtandao, utaweza kufaidika. Na ile ukikataa kuzitumia ule muda uweze kuisha wa risali moja, zile data zitakuwa hazina maana tena, zitakuwa zimeisha na zitaweza kukusaidia. Ndivyo hata muda wetu ulivyo. Muda wetu huko tukiutumia tutaweza kupata manufaa, tusipotumia utaweza kuisha na hakuna chochote tutakacho fanikiwa. Tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote Mfalme. Asante kwa asubuhi njema yenye mibaraka ya utulivu, yenye anga nzuri ambayo umeweza kutukirimia Mfalme. Wale ambao wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuwaongoza katika sheria yako Mfalme. Mtandao zidi kusikilia na zaidi ya yote uweze kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya mwana wako mara ya pili, wakati atakaporejea tuweze kumlaki Mfalme. Nena nasi asubuhi ya leo kupitia neno lako, utuishe, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Asubuhi ya leo tutaweza kusoma somo linalohusiana na akili sehemu ya pili. Tutaanzia na kitabu cha Ayubu. Ayubu ni ile 32 mstari wa 8. Ayubu 32 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Mstari wa 9, sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Hapa tunaangalia, tunaona katika kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8 tunaona lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Kumbe pumzi ya Mungu ndiyo huwapa watu akili. Na ndivyo kwa maana katika sehemu ya kwanza katika kanda hii tuliweza kuangalia kitabu cha Kutoka 35 31, tukaweza kuona Mungu hupeana roho, na roho huyu tumeona anatuhekimisha, anatupea akili na ufahamu, yaani wisdom, understanding na knowledge. Sasa asubuhi ya leo tumeweza kuona pumzi ya Mungu, yaani roho imo ndani ya mwanadamu, na hiyo roho ni pumzi ya Mungu ambayo hutupea akili. Na wakati tunapopewa akili, mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, tunaambiwa tuweze kutumia hiyo akili jinsi ipasavyo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 34. Ningeomba tuweze kuenda kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya ya 34. Neno la Mungu linasema, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu, na nena hayo ni wafedheheshe. Sasa pointi langu liko hapa, tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi. Tunaambiwa kwamba tuweze kutumia akili jinsi inavyopaswa, tuweze kuitumia kwa ajili ya kuleta manufaa, tuweze kuleta mambo ambayo yanamtukuza Mungu. Na tuliweza kuona akili, mtu aliye na akili ni yule ambaye anayemwogopa Mungu. Na tunaona wakati ambapo tutakapokubali neno la Kristo, tutaweza kulisikiliza na kulitenda, tutakuwa watu wenye hekima. Mfano, kitabu cha Mathayo 7 aya ya 24. Kitabu cha Mathayo 7 aya ya 24. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kumbe wakati tunapohesabiwa tuko na akili, ni wakati ambapo tunaposikiliza maneno ya Mungu na kuyatenda, tutafananishwa na watu wenye akili. Mfano, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6. Tunaona wakati wana wa Israeli Mungu alikusudia wana wa Israeli waweze kuwa ni watu wenye hekima. Alikusudia waweze kuwa ni watu wenye hekima. Na kile kingewahekimisha ni nini? Ukisoma kitabu hiki ambacho nimenukuu, kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 6, sisikeni basi mukasitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa. Watakaposikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Bwana Yesu atukuzwe milele zote. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Hekima inahitajika kwa sababu gani? Tukiweza kuelekea kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza, tukielekea kitabu cha Nyakati wa Kwanza 27 aya ya 32, tunaona mtu aliye na akili ni mtu ambaye anahitajika ili aweze kushauri wengine, ili aweze kutoa majibu ya yale ambayo yanayoendelea. Nyakati ni wa Kwanza 27 aya ya 32. Kitabu ni kile cha Nyakati wa Kwanza 27 aya ya 32. Neno la Mungu linasema, naye Jonathan mjombawe Daudi alikuwa mshauri na mtu wa akili na mwandishi. Yehieli mwana wa
Bishop.